Yangu yaonapo mbio zako, naiona Tanzania mpya. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, songa mbele. Hongera WCF, songa mbele. WCF, hongera. WCF, hongera.
Kwa majina naitwa Salome Charles, ni muuguzi mkunga katika hospitali ya mkoa wa Geita. Mwaka 2021 kuna changamoto nilipata nikiwa kazini, nilikuwa nikihudumia wagonjwa. Katika kuhudumia wagonjwa, kuna wagonjwa ambao walikuwa na changamoto mbalimbali ambayo ilipelekea na mimi nikapata changamoto hiyo katika kuwahudumia. Baada ya hapo nilitumia dawa nikamaliza dozi yote. Baada ya kutumia dawa nikawa nimechukua fomu za WCF kama nilivyojiunga, nikawa nimezijaza, nikaziwasilisha ofisini. Nilivyowasilisha ofisini, wakaniambia niendelee kutumia dawa, nikimaliza nionane nao. Nikafanya kama walivyonielekeza, nilitumia dawa mpaka dozi ikaisha. Nilivyomaliza nikawa nimewafuata. Nilivyowafuata wakawa wamenituma kwenda Muhimbili kwa ajili ya check up. Nikawa nimeenda mpaka Muhimbili kwa ajili ya hiyo check up, na nauli zote waligharamika wao wenyewe, na nilipofika kule walinipa per diem kama kujikimu kwa zile siku nilizokaa kule. Nilivyomaliza hiyo check up wakanipa majibu, nikawa nimerudi. Nilivyorudi kama mwezi mmoja hivi, nikawa nimelipwa kiwango cha pesa kidogo kwa ajili ya zile ED, kwa ajili ya changamoto niliyopata. Nikawa nimepata ED square kazini na zile light duty nilizokuwa naingia na zile kazi nyepesi nyepesi nilizokuwa ninafanya, wakawa wamenilipa hicho kiwango kwa ajili ya kujiuguza. Baada ya hapo nikawa walivyomaliza kunilipa hiyo, ukapita tena kama mwezi mmoja, nikawa nimelipwa tena kiwango cha pesa kwa ajili sasa ya changamoto kwa ujumla niliyopata, na nilikuwa nazipata zile pesa kwa muda mwafaka bila mlolongo wote wala mzunguko aina yoyote. Kwa hiyo pesa zote nililipwa kiufasaha kabisa, kuanzia pale nilipopata changamoto walinijali mpaka kumaliza dozi na malipo kwa ujumla. Kwa wafanyakazi wenzangu, waajiriwa wenzangu wanaopata hizo changamoto na ambao hawajajiunga na hili shirika, tunaomba mjiunge. Shirika liko vizuri, linahudumia vizuri, linatoa stahiki kwa watumishi vizuri, kama hapo walivyonisaidia mimi, kwa kweli wako vizuri. Kwa ambao hawajajiunga, mimi naomba tu kuwashauri mjiunge, ili hata kama mkipata changamoto watawajali, watawasaidia pia. Kwa kweli mimi napenda tu kuwashukuru ili shirika kutokana na walivyonijali. Pia kingine, naomba muendelee na huo moyo wa kutujali na kuwajali, hata kama akipata mwingine changamoto, msifanye kazi kwa kubagua kwa vile huyu yupo sekta fulani sekta fulani. Nilikuwa tu nawashauri mfanye kwa haki sawa. Asanteni.